Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mambo vipi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Mzima?
Niko poa.
Marumo umewaona?
Nimewaona.
Ujio wao umeuona?
Ujio wao nimeuona ndio.
Umeuonaje kwanza walivyokuja?
Wameloa.
Wameloaje kwanza, wamekataa basi lenu?
Uoga, uoga.
Eh? Uoga nini wanaogopa?
Wanaogopa ndio. Wewe unakataaje chakula cha mwenyeji wako? Sisi ndio wenyeji. Na sheria zinasema lazima tuwaandalie chakula, mahala pa kulala, usafiri na mengine madogo madogo. Sasa tumeandaa vyote, wewe unakataa, maana yake nini?
Kuna yale yalotokea kwa Rivers, labda ndio maana wameogopa.
Nini lilitokea kwa Rivers?
Rivers walisema wameibiwa $5,000, pia wamepuliziwa dawa.
Ulikuwepo?
Ah, wao ndio waliposema.
Wewe ulishuhudia?
Wao ndio wamesema.
Walisema wapi? Mimi sijui kama walisema.
Nyinyi si mmepigwa faini, unakumbuka? Milioni 83 kwa sababu ya Rivers.
Ndio tumepigwa faini. Ndio, kwa sababu watu waliwasha mafataki ndani.
Sio hilo tu.
Ni hilo.
Lakini Marumo wanaonekana wanadharau sana. Wamesema yani mechi kwao kama ya
Hapana, hapana, sio dharau. Unajua kuna maneno ya kujimwambafai. Ngoja nikwambie kitu. Mbwa mwenyeji, mbwa mgeni uwaga na ukunja mkia, akiwa nyumbani kwake ndo anaunyoosha. Maana yake ni kwamba hawa wamekuja wamekunja mkia, lakini huku wanabweka kwamba labda Yanga sijui nini, wanatuchukulia poa. Na pengine haka karekodi ambako wamekapata kanataka kuwapa kiburi, lakini sio kwa Yanga hii ambayo imetengenezwa, sio kwa Yanga hii ambayo ina wachezaji ambao wanapata mshahara kwa wakati, wanapata bonus kwa wakati. Sijui umenielewa vizuri?
Hapo hapo kwenye mshahara kwa wakati na bonus kwa wakati unamaanisha nini?
Basi wewe unafanya kazi wapi JR? Si unalipwa kwa wakati? Maana yake nini? Si unafanya kazi?
Ndio.
Sasa
Au umesikia kwa siku kutokana na mtani ana
mimi sijaongelea mtu. Mimi nimejiongelea mwenyewe, sijamuongelea mtu. Kwa maana hiyo kwamba juhudi za wachezaji, no, juhudi za viongozi wangu, viongozi wetu wa klabu ndo zinaleta matokeo, kwa sababu wanajua namna ya kuweza kuwatreat na kuwahendo wachezaji wetu. Kwa na wachezaji wetu wanavopata ile treatment, wanavokuwa wanavowahendo, inawafanya waweze kupambana ndani ya dakika 90 kuhakikisha wanatupatia kile tunachokitaka sisi kama mashabiki.
Mtani wako msimu huu umemwonaje?
Achana mambo ya mtani, wewe tuongelee jambo la leo.
Lakini na yeye lazima leo ataangalia mechi.
Achana na mambo hayo, wewe tuongelee jambo la leo.
Jambo la
Sasa wewe jambo la leo, jambo kubwa la kitaifa, jambo la Watanzania wote, wewe unataka kulibezi upande mmoja. Kwa nini?
si lazima tu balance.
Hapana, ubalance nini? Kabalance huko kwao, sio hapa. Ni sawasawa na wewe unakula nyama alafu unaleta maharage unachanganya, maana yake nini?
Kwa Marumo Gallants wana rekodi nzuri sana kwa kuwafunga watu hata nyumbani kwao.
Ndio.
Nyinyi leo mmejipangaje kama Yanga?
Na sisi tumejipanga kutokana na rekodi yao. Rekodi yao ni nzuri ambayo hatutakiwi kuibeza. Na naamini wamejiandaa. Lakini vile vile unapoiangalia rekodi yao, angalia na rekodi yetu pia. Na sisi tuna rekodi nzuri ambayo ni nzuri kuliko ya kwao. Alafu sasa hivi tumeshakuwa na experience, tumeshakuwa na uzoefu kwenye haya mashindano. Na huyu Marumo kama alivyokuja ataondoka hivyo hivyo, hatoambulia chochote hapa.
Hata ambulia
Na hapa ndo sehemu pekee ambayo tunatakiwa tuwe na uhakika wa kuweza kuvuka, wa kuweza kufika fainali, maana leo ndio fainali.
leo ndo finali.
Leo ndo ukipenya hapa basi unacheza fainali, sijui umenielewa?
Kwao hawafungiki nasikia.
Nakwambieje, ukipenya sasa, mfano ukimla mtu goli 3 hapa, kule kwao unaenda kushambulia unapaki, unashambulia unapaki, dakika 90 zimeisha, nani anakwenda fainali?
Historia inasemaje kwamba Marumo ukiwafunga mbili kwako na wao kwao wanakufunga mbili.
Sio Yanga hii, sio Yanga hii.
Hii Yanga ina nini?
Hii Yanga mama ina kila kigezo ambacho kwanza wana spirit. Hicho tu ni kikubwa sana kuliko vitu vingine. Spirit ni kikubwa sana.
Ukimzungumzia Nabi Ni kocha wa aina gani kwa?
Nabi mimi sina vyeti vya kumzungumzia Nabi. Nabi ana akili nyingi sana. Na ili umzungumzie Nabi unatakiwa uwe na uwe na degree za kutosha. Tena usisomee Tanzania, usomee Cuba ndo unaweza ukamuelewa. Huyu jamaa kama ulitazama mechi ya Rivers na Yanga hapa, si ndio? Alijua hapa ni lazima tupenye. Hivyo nachezesha mfumo wa tofauti kabisa. Japo watu waliona kama masiara humu ndani, mwisho wa siku tukatoka nunge nunge. Nunge nunge maana yake ni nini? Maana yake ni kuto kuwapatia wapinzani ambao tunakwenda kukutana nao nusu fainali ambayo ni leo. Sasa wale pengine wataibeza ile mechi ya wakati ule wakihisi kwamba hawa hawana kitu wakiwa nyumbani kwao. Sasa kwa sababu tunaitaka fainali hapa, hawa ndo nakwenda kuwafanyia
Okay.
kipigo ninachokwenda kumpiga hapa na kuhakikishia si chini ya goli 3.
Marumo Gallants wa kutoka South Africa.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Lakini kocha wao inasemekana alishawahi kupitia baadhi ya timu hapa.
Mimi sijui, kwanza simjui yule kocha wao.
Anaitwa Dine Killer.
Simjui.
Umjui? Lakini nimesikia mmoja kati ya mchezaji wa Marumo anasema akiangalia wachezaji wa Yanga ni wa kawaida sana kwake.
Mdomo unaponza.
Mdomo unaponza.
Yeah.
Kwa nini?
Hivi wewe una mtu kama Morocco. Morocco ashikiki, kila mtu aliona alichokifanya Nigeria. Si ndio? Unakuja kumbeza mchezaji kama Mayele. Una beki kama nani Bakari Nondo. Una screen protector huku kama nani Diarra nyuma. Alafu hapa mbele una Msonda sijui una nani una nani unamwaga maji Lomalisa. My friend, tuwe na hekima. Maneno tunayoyatamka tuyachunguze kwanza. Na hicho hicho walichokisema ndo kitawaponza hapa. Umeona Yanga wameongea? Umeona kelele nyingi kama mechi zilizopita? Kimya. Na wanasema Kobe, ukimwona Kobe ameinama ujue anatunga sheria. Na tutakacho kwenda kuwafanyia hawa, wallahi, utaniambia.
Kwa hiyo mdomo utaponza kichwa.
Nakwambia tena sio kichwa tu, hadi miguu.
Mayele leo akifunga mabao inawezekana akawa anakimbia zile mbio za kupata mfungaji bora wa shirikisho. Huku mfungaji wa Marumo Langa Chivaviro naye ana mabao kama ya Mayele. Hii bato unaionaje?
Hiyo bato ni ya kwao wawili. Sisi hatuangalii bato, sisi tunaiangalia fainali. Masuala ya bato ni ya kwao wawili ndani ya pitch. Hatutaki kuizungumzia huku nje. Tuachane nayo.
Unajiona kwenda finali?
Unauliza tena? Yaani mimi niko fainali tayari. Niko fainali nasubiri tu, nimekaa namna hii. Na mechi ya leo ndo inanipatia fainali.
Mechi ya leo
Leo ndo sitakiwi kubweteka. Yaani sehemu ambayo nisifanye makosa ni leo. Nikishinda leo basi ujue nishaenda fainali. Yeah.
ushindi mwembamba au kidogo ushindi ule ambao wananchi wameuzoea?
Nishakwambia goli 3. Yeah.
3-1, 3-2.
Wewe elewa goli 3. Hayo mengine utajua wewe.
Haya bwana, umetisha.
Alafu nikupe siri kitu kimoja. Sisi kama mashabiki wa Yanga ambao tunaishuhudia nusu fainali ya shirikisho, tunaomba CAF watuwekee mipaka na ulinzi. Mtu yeyote akitaka kuongea na sisi kama ni mtu wa timu nyingine aombe kibali kwanza, ajaze form, apewe kibali ndo aongee na sisi.
Okay.
Na sisi kama mashabiki hatutaongea na shabiki wa timu yoyote Tanzania kama hana kibali cha CAF.
Sema kweli.
Kabisa. Sisi ni level zingine bwana.
Umefikia huko?
Huwezi kutufananisha na waliofeli huko. Timu ambazo zinashindwa kulipa bonus. Kama wameshindwa kulipa bonus, waje tuwapatie shamba wakalime. Kama Sako anaweza kulima. Chama anaweza kulima. Na kilimo sasa hivi ni ize, mvua zipo. Ukilima mboga mboga unaenda kuuza Karume hapa. Sijui Karume, sijui wapi Ilala pale, unapata hela. Usihangaishwe na kina Kaduguda, hawawezi kutoa bonus. Kwa hiyo waje tuwape shamba wakalime. Imeisha hiyo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?